Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na aman zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukisoma katika suratu Isra aya ya 9, Mwenyezi Mungu anasema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Aya hii Mwenyezi Mungu anasema hakika ya hii Qur'ani inaongoza katika njia iliyokuwa sawa sawa, kwamba Muislamu yoyote anayetaka muongozo safi basi yeye ashikamane na Qur'ani tu kwa lolote atakalokuwa nalo. Anataka kuozesha, anataka kufanya biashara, anataka kulima, alimuradi harakati zozote katika dunia hii, muongozo ndiyo Qur'ani. Na uzuri wa Qur'ani, ndugu Muislamu, Qur'ani ni kitabu ambacho kinamsaidia mtu katika maisha haya, lakini pia yatamuokoa katika maisha hayo tunayokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha mazuri ni kuambatana na Qur'ani. Tukiiacha Qur'ani, basi maana yake tunajitafutia matatizo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika suratu Naml, katika suratu Nahl aya 97, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza suluhisho la matatizo haya tuliyokuwa nayo, nini cha kufanya, nini faida zake. Allah anasema man amila salihan, yoyote mwenye kutenda matendo mazuri, min dhakarin au untha, awe mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa yeye ni Muislamu, ni muumini, anamwamini Mwenyezi Mungu mmoja Subhanahu wa Ta'ala, huyo atakayeishi hivyo, basi Allah anasema falanuhiyannahu hayatan tayyiba, kwa hakika mtu huyo tutampa maisha yaliyokuwa mazuri, lakini kwa sharti man amila salihan, awe mwenye kutenda mazuri, na hayo mazuri hayapatikani isipokuwa kwa kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akasema atakayefanya vizuri awe mwanamume au mwanamke, hali ya kuwa yeye ni mu'min, tutampa maisha mazuri katika dunia hii. Wala najziyannahum ajrahum, na vile vile tutawapa au tutampa malipo yao, tutawapa malipo yao yaliyokuwa mazuri kabisa, bi ahsani ma kanu ya'malun, kutokana na ule uzuri waliokuwa wameufanya katika dunia. Hapa duniani kila mmoja anatakiwa afahamu mfano wake ni kama vile mtu yupo shambani, unalima nini ili kesho ukavune mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia hii ni shamba, atakayevuna, atakayepanda shamba lake mazao yaliyokuwa mazuri, basi aelewe atakwenda kuvuna vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yule ambaye katika dunia hii akapanda mazao ambayo ni mabaya, basi asitegemee uzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu atavuna kile alichokipanda. Kwa hiyo wakati tunautafuta uzuri wa kufanikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tujitahidi sana kushikamana na Qur'ani katika mambo yetu yote katika maisha haya. Mungu anatuahidi tukifanya vizuri kwa kushika Qur'ani, maana yake tutafanikiwa maisha yetu ya dunia na tutalipwa vizuri siku hiyo ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu waliokuwa wema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، خصوصا أبي بكر الصديق وأبي حفص عمر بن الخطاب وذي النورين عثمان بن عفان وباب العلوم والحكم سيدنا علي بن أبي طالب وبقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.